Vipenzi mpo bwana, kibirthday cha Zeylissa kilikuwa pambe tu. Zeylissa bwana alifanya birthday yake nzuri sana and kaalika mastaa mbalimbali especially wa Jua Kali, yani timu nzima ya Jua Kali jana ilikuwepo hatari. Yes, timu Lamata ama timu Jua Kali, hizo ndio outfit zao walizokuja nazo. Kuna waliovaa pink, kuna waliovaa red, kuna waliovaa green. Mtawaona wote na walijua kudamshi hatari, vishot fulani vina mashati. Haya, tukirudi kwa mrembo wetu Zeylissa, kama kawaida yuko kwa Anna Collection, na Anna Collection bwana huwa anatoa vitu hatari. Alivaa dress almost, alivaa dress tatu na nikamwona baadaye kavaa dera. Kuna hii hapa, hii ya black hatari sana, inawaka vibaya mno. Subiri niwekeni hapa muione vizuri kwa ukaribu.
Zilipendwa, zilipendwa.
Yes, hiyo hapo, yani ni nzuri balaa, hatari and katupa majungo hapo. Hey. Nyinyi wenyewe mtapigia mstari majungu alienda kwa nani, lakini hizo taarabu alizowekwa hapo kamwaga majungu hadi basi. Kuna sehemu moja hivi muangalieni hapa alichokifanya. Mmeona mambo hayo, kama umechukua saizi yako alafu jamani wenye maex zao. Haya tuendelee. Hii ndio outfit yake ya kwanza aliyovaa. Tuende sasa kwenye outfit ya pili.
Wengine magumegume.
Wewe mambo pambe tu, umesikia wengine si wanaume, wengine magumegume. Haya tuendelee. Mmeona outfit hiyo ya pili, hatari sana. Kaja na black, kaja na white fulani, silver inang'aa hatari. Anna Collection kiboko yao. Yani nimeipenda sana hii outfit, alijua kubaruza. Haya twende kwenye ya tatu, alafu nyinyi ndio mtaniambia outfit ipi ilibamba sana, ni ipi ilimpendeza. Yaani mwendo wa vijembe tu, sijui mnasikia hapo.
Tamba Zeylissa, tamba kwa vazi la tatu.
Ehe, sasa hii ndio outfit yetu ya tatu, ni ya blue. Wow, nimeipenda sana hii, iko very very stylish. Kusema la haki mimi nimeipenda hii. Zile nyingine ni nzuri hatari sana, ila hii iko very unique. Kwa mimi nimeipenda hii sana, na wewe utaniambia hapo kwenye comment umeipenda vazi namba ngapi, the black one, silver ama hii ya blue.
Tuonyeshe jina Zeylissa, tuonyeshe jina hilo. Jina ameliona.
Ila Dr. Kumbuka bwana anafanya kazi yake ya UMC vizuri sana.
Jina ameliona jina. Jina la mtu aliyomweka Zeylissa ndani.
Yes, sasa bwana, twende kwa wageni wetu waalikwa, team Lamata. Hapa tushamwona Zeylissa alijua kudamshi na Dr. Kumbuka kama kawaida yake yuko lele lele na kazi yake.
Ukinisusia wewe sichituki.
Okay, sasa hapa tuangazie timu nzima ya Lamata. Lamata mwenyewe yule pale, kuna Sophie Juakali, yani wako wote, Queen Masanja. Si mnaona jamani watu walivodamshi, watu walivyotokelezea. Kuna kina Mutras hapo wanaume, yani shughuli ilijua kunoga jana. Yes, na hizo outfit zao kuna waliovaa pink, kuna waliovaa hiyo kama blue kama aqua, yani walijua kubaruza. Kuna wenye orange, Kuna wanaume wapo wamevaa yellow, baby yellow, walidamshi na mahensa matari. Kuna wenye red, yani yeah, hiyo ndio ilikuwa outfit ya, yani dress code ya jana.
Watu waliokuja nayo, na kila mtu bwana alijua kubaruza Shaboko, Love Juakali, yani wote, yani kama wote. Si mnajua timu Lamata wanavyokuwa na drama, eh? This time hawajakuwa na drama sana, wamevaa zao nguo zao simple na walijua kupendeza bwana. Walitokelezea hatari na waliua balaa.
Different colors.
Kila mtu na kundi lake, kuna walovaa pink ya kuna kundi lingine limevaa red, kundi lingine limevaa peach, limevaa aqua, na wanaume, na huyu hakika Rubeni ndani. Yani in short, timu Lamata hawanaga show mbovu, yani wako lele lele. Sasa tumwangalie Bi Zeylissa hapa alivyozawadiwa gari hatari sana. Ehe, kazawadiwa bonge la gari, katoka kwa Bugatti kaja kwa nani sijui huyu Saidi. Haya tuangalie gari alilopewa na huyo mpenzi mpya.
Kuna gari ya Zeylissa.
Ehe, watu na bahati zao, watu na wapenzi wao. Jamaa kazawadiwa gari kabisa. Zeylissa anatoa chozi jamani. Ah, hatari. Wana wasanii naona wanapenda kutuzuga, mtu anajizawadia mwenyewe anasema kazawadiwa. Anyways, yeah, it's her day. Yeah, let her enjoy it na gari yake mpya kabisa, brand new. Hatari. Kaka yetu Manara sijui kaona haya mambo. Maana si kwa vijembe vile, taarabu ya kwenda. Hebu sikilizeni hapa. Haya, kwa kumalizia tuangalie warembo wetu kabisa hapa waliopendeza, timu Lamata.